Wamerudi na ushindi. Sisi tupo katika kwa niaba ya kuwapokea na kuwapa vibe ili waweze kwenda kuendelea unbeaten yetu ya kawaida nchi. Tumeshazoea unbeaten, tumeshazoea 40, tukishafika pale dakika 46 tunapiga makofi wananchi, tunafurahi kama kawaida, zidi kuendelea.
Wapinzani wenu wa ligi kuu Simba waliongea sana kwamba Tunisia yenyewe mnaenda kudhalilika kama kipanga. Hebu niambie neno moja, baada ya lile goli la Aziz Ki kuingia walikuwaje huko mtaani?
Yani unasema ukizungumzia Simba ni wanashabiki ambao wenyewe wana maneno mengi sana ukiwazungumzia. Yani wana maneno mengi sana na huwapendi wazao wafanikiwe. Walizungumza mambo mengi kwamba oh, Kipanga kala goli 7, nyinyi Yanga mmeenda kula goli 8, mara oh nyinyi Waarabu nyinyi hamwawezi, mara nyingi mnafungwa fungwa tu. Lakini wenyewe mwisho siku wameona matokeo yaliyotokea, wameona wenyewe kwamba Yanga sio timu ambayo ya Kipanga, Yanga ni timu kubwa na unbeaten hapa ya 46 si kwamba tumebahatisha, ni kwa uwezo binafsi tumefanya nini. Siku mbili Waarabu wale Al Hilal wale wamepata bahati tu ya kutoa sare na sisi na kule kwa kupata goli ambalo la mapema la kipindi cha kwanza, basi wamepata tu bahati, lakini sisi Yanga ni timu kubwa. Ukizungumzia timu kubwa Yanga utakaoona utaona ndugu yangu huko watu wengi wanazungumzia kwamba Yanga ataenda kufeli huku Mwanza wanapoenda, kwa sababu wametoka huko wamechoka, mara anarudi na ndege, mara nini na nini, muda umekuwa mchache. Lakini Yanga ni timu kubwa sana, ina wachezaji wengi ni professional, kwa hiyo wana uwezo wa kuamua matokeo. Kila mchezaji anaweza kuamua matokeo muda wote. Kwa hiyo tuna kikosi kizuri na kila mchezaji anayepangwa ile timu yetu ana morali kubwa kuitumikia Yanga Africans.
Hivi ni kweli mashabiki wa Yanga mlikata tamaa kabla ya mechi ya kule Tunisia?
Kwa langu jana nisheke. Yaani kwa washabiki wa Yanga basi kweli walikuwa na mkata tamaa kwa sababu ya matokeo ambayo tuliyopata hapa Dar es Salaam, lakini kwa imani ya Mwenyezi Mungu na watu washabiki, baadhi ya watu ambao Yanga ambao kama mimi tuliokuwa na moyo, tukasema bwana, ishara Mwenyezi Mungu atajali ya kule Tunisia, maana kikosi kilivyotoka hapa, Engineer Hersi ndo mtu ambaye mimi kidogo, yani akizungumza jambo huwa namwangaliaga sana. Kwa kuna kipindi hapa akazungumza kwamba Yanga wala miogo, watu hawajazungumza, hawajaelewa kwamba kuna washabiki wala miogo wana maana gani, lakini alikuwa na maana kubwa sana, ila watu walitafsiri vibaya na baadhi ya waandishi habari wakatafsiri vibaya ile kauli, lakini alikuwa na maana kwamba sisi hapa Yanga ni chama moja, tushirikiane kwa pamoja. Matokeo yanayotokea ni jambo la kawaida, kwa sababu hakuna timu ambayo inaweza ikaenda kimataifa ikashinda kila mechi. Ni sare, tumetoa sare, tujipange mechi inayokuja. Lakini akazungumza tena akasema, bwana, tunaenda Tunisia, tunaenda kupambana. Yeyote anayepangwa katika timu ile ni mchezaji wa Yanga na matokeo ninayopenda kuyapata kule ni matokeo ya Yanga. Kwa hiyo ni kweli kila mtu shabiki akawa ameamini kwamba kweli ile iko makosa ndio bado yafanya, lakini mechi inayokuja naweza kufanya vizuri. Na kweli wachezaji wakapewa morali, jamani, hakuna mtu ambaye ataulizwa maswali mengi kuhusiana na mchezo huu kama mimi ni rais wa timu hii. Kwa hiyo naomba vijana wangu mpambane, mrudi na hakuna mchezaji yeyote ambaye ataisifiwa na mwananchi yeyote kuhusiana na hiyo mechi. Kwa hiyo mmepewa dhamana na Dar es Salaam Yanga Africa ambayo ni wananchi, mje mpambanie nembo yenu. Ndio maana wakaenda kule wakapambana, ishara Mwenyezi Mungu amejali Aziz Ki katupia kambani, watu wamefurahi. Na sasa hivi tupo hapa kwa niaba kwa wasubiri wao ili waje. Sababu mimi nimefika saa 2. Sasa sijala kwa sababu ya wao. Yaani sijala sio maana na njaa na nyuma. Njaa hainiumi, yani furaha niliyokuwa nayo jinsi gani na furaha gani ya kusubiri hao jamaa.
Kwa hiyo wananchi sasa mmekubali kwamba nyinyi wana miogo.
Sisi yani si kula miogo ndio maana nasemaje utofa, yani unajua neno lile na tafsiri yake watu wameitafsiri vibaya.
Mlikataa lakini
Yani unajua neno kula miogo si kwamba alikuwa na maana mabaya sana. Unajua kuna baadhi ya watu walikuwa wanamaanisha vibaya hata waandishi habari wakawa wanamaanisha neno wala miogo ni neno ambalo baya sana, lakini ni neno ambalo toa chachu kwa wananchi kwamba tupambane, tupambane, yani tupambane. Kuna mtu anayekula miogo kwanza ni mtu ambaye shupavu, ni mtu mwenye nguvu na mtu mwenye strong. Ndio maana mtu ambaye namna hii. Kwa hiyo ndio hivyo.
unakusubiri kikosi kizima hapa. Ni mchezaji gani ambaye leo unatamani sana umpe pongezi zake?
Yani ndugu mwandishi habari, yani mimi kwa binafsi wachezaji wote wa Yanga mimi nawapenda sana. Nawapenda kwa sababu gani? Ni wachezaji ambao wanajituma katika kikosi cha Yanga. Yaani wachezaji ambao ukiwaelekeza bwana tunataka matokeo, wanakupa matokeo. Bwana yeye tunataka sare, wanakupa sare. Yaani wachezaji ambao wanaitekeleza haki nembo ya Dar es Salaam Yanga Africans. Yaani hiyo nembo huwa wanaitekeleza sana. Wakiambia bwana leo tunataka goli, Nataka goli kweli. Na ndio maana watu wengi wakawabeza kwamba Yanga inashinda kipindi cha pili. Ila ni professional players.
Na ndugu yetu naye akasema hayupo nyuma.
Huyu jamaa kamleta yule dude.
Akasema hayupo nyuma, usichukue pia akakuletea matatizo usiku kaka. Nao akasema wapo nyuma sisi.
Wapo nyuma sana.
Sio kamati ya ufundi.
Ndio maana nasemaje?
Na akasema hayupo nyuma ndugu zetu.
Timu ya Yanga ni timu kubwa na timu ya Yanga saizi ina kikosi kipana sana. Mchezaji yeyote ambaye anayeweza Nabi anaweza kumpanga, anaweza akapanga na akafanya akaleta matokeo ambayo yenye umuhimu zaidi kwenye timu yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kikosi ambacho tulichokuwa nacho. Kuna makosa madogo madogo kweli, yani kwa timu ya sport ni makosa ya kawaida, lakini tu tunaamini mwalimu Nabi ni bado mwalimu wetu. Baadhi ya watu wasema oh, Nabi tunamfukuza. Hakuna, hata tukifungwa kule tusingemfukuza Nabi kwa sababu Nabi katuletea heshima kubwa sana katika nchi yetu, na tulikuwa na ahadi kubwa sana kufika sehemu tunaitaka. Na round hii kwenye shirikisho tutafika mbali mheshimiwa, nakwambia tunafika mbali sana.
Wapi?
Wewe subiri, Kama sio kuleta kombe hapo tumefika nusu, nakwambia hivi.
Utaishia wapi? Hapo.
Hapo.